Shangilie Bwana Mungu aliye hai. Mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi. Nisaidie kumsalimia ndugu yako aliye kushoto na kulia kwako. Mwambie ubarikiwe na Bwana na karibu nyumbani mwa Mungu, na nafasi yako izingatie vya kutosha. Haleluya. Wangapi wanao furaha kuwepo kwa siku ya leo? Hali kadhalika nami ninayo furaha. Haleluya. Kipekee kabisa ningependa kuwasalimia wote, ikiwa mara yako ya kwanza ama ya pili ama ya tatu kuweko mahali hapo, lakini leo sote ni kama ni mara yetu ya kwanza kuweko nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo, maana haijawahi kuweko siku kama hii, ni mpya kabisa. Kwa hiyo ni mara ya kwanza tuko hapa kwa siku nyingine mpya mbele za Bwana. Mshangilie Mungu aliye mkuu sana. Ni furaha yangu kuwakaribisha watu wote popote ulimwenguni unapofuatilia madarasa haya na ibada hizi. Bwana akubarikie pia kwa jina lake takatifu. Mshangilie Bwana tafadhali. Ninaongea na wewe hapa kama naongea na watu walioko mbali sana duniani kote. So kote kote unahusika. Haleluya. Ni furaha yetu kubwa kabisa kuwa na nafasi hii chini ya jua. Hello. Mungu amependa kutupeleka duniani na ametaka tuweko duniani. Na kumbuka ni furaha yake. Haleluya. Halafu yeye ni Immanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu duniani. Alijisikia furaha sana na ilikuwa ni shauku yake kubwa wakati akiumba ulimwengu. Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu hakuumba dunia iwe tupu, bali aliumba ili ikaliwe na watu. Kwa hiyo ni mpango wake wa tangu awali, naumba dunia, lakini furaha yangu mtu aje akae hapa duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni shauku ya Mungu. Tunaweza kusema kwamba nini kilimfanya Mungu aumbe dunia? Sasa kajiuliza jambo hivi, Mungu alifanya aumbe dunia. Nini kilifanya aumbe dunia hasa? Nini kilimsukuma ili nini? Kwani unajenga nyumba ili iweje? Unajenga nyumba ili iweje? Ili upate kukaa ndani yake. Ni furaha yako siku nyumba yako imekamilika kuishi ndani ya nyumba uliyoijenga. Haleluya. Ni furaha. Kwa hiyo unaminyana, unapambana, unakwenda huku mara kule, unajinyima hiki ama kile, unatulia, una plan, una nini? Una makusudi fulani. Haleluya. Hujengi tu ili kwamba basi iwepo tu kwamba nimejenga tu, nimefanya tu, hapana. Unafanya ili utumie. Haleluya. Ili kuna mambo yatokee. Mungu alipoumba ulimwengu, lengo kubwa na furaha yake kubwa, baadaye baada ya kila kitu kukamilika, sasa mtu akae. Nataka mtu aje amiliki dunia. Nimweke mtu mmoja awe in charge of this world. Kwa hiyo ni furaha ya Mungu kukuumba. Ni furaha ya Mungu kufanya uwepo kwenye nchi. Furahia maisha Bwana amekupatia. Enjoy the life which God has given you. Hello? Enjoy this life. Be glad of. Jisikie kufurahia. Jisikie raha. Hallelujah. Mwambie ndugu yako jisikie raha kuishi. Mgeukie kidogo mwambie please, hivi unajisikia raha kuishi au? Na wengine wanasema mimi natamani kuondoka, yani sasa hizi ni taabu tupu. Mwambie vizuri, hebu unajisikiaje wewe kuishi duniani? Na mwingine amekasirika, hana raha na dunia. Kwa nini? Oh, mambo magumu. Nani amekuambia magumu? Kwa nini? Kwa hiyo sina raha.
Mwambie ndugu yako enjoy, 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 enjoy. Furahia yale Mungu amekupatia. Watu hawa wakawe na furaha wakati wote. Nione mkono wako juu na uso wako uliofurahi. Naona kama sijaelewa sawa sawa. Okay. Kuna watu wanafurahia maisha? Kuja nikuangalie usoni kwanza. Naomba uso wako niuone. Kuna wengine wananipiga chenga uso wao. Lakini uso wao wengine wameufanya kama vile wanaigiza. Si ni? Halo. Mwambie ndugu yako furahia maisha. Kuna mambo sasa hivi, sio kesho, sio baadaye. Now Mungu anafurahia nchi inayokaliwa na watu. Nimekuambia ni furaha yake kukuumba wewe, kukufanya uwepo duniani, kutufanya tuwepo duniani ni furaha yake. Anajisikia raha kukuona upo duniani. Ndiyo. Ama ndugu yako, uwe na raha na maisha. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Kunajua sometimes tumepishana na dunia, yani umepishana na ulimwengu, umepishana kabisa. Yesu pia hakuomba kwamba uondoke. Najua hao waliomba uondoke. Alisema naomba waondoe kabisa hawa, saizi nishakuja kuwakomboa waende zao, niondoke nao. Ha? Watu wamekaa kimya, sauti yako ni kwa bidii. Eh? Alisema nini? Siombi kwamba waondoke, siombi waondoe, hapana. Hapa hapa. Ila tu yule mwovu asiwaguseguse yule. Ataka uishi kwa amani, kwa utulivu hapa hapa. Hakuomba kukwenda mbinguni haraka haraka. Furahia maisha. Hello? Ya uokovu, furahia maisha. Kabisa, furahia maisha. Tena kataa kuondoka haraka. Oh, nina haraka. Unaharakia wapi? Unakujua? Baba ndugu yako, acha haraka zako, acha haraka, acha haraka haraka. Si mimi kila nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Nasema furahia maisha. Enjoy your life. La, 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 la. Najua mbweha wasingetamani ufurahie maisha, lakini tunawaua. Nasema tunawaua. Tunawaua mbweha. In the name of Jesus. Wasingependa kuona una enjoy life. Mbweha watadandia kila kona. Mbweha watataka uonekane una majeraha kila upande, kwa kuwa ndio kazi yao kujeruhi kila kona. Sema kwa jina la Yesu. Yesu akiwa duniani alipambana na mbweha wenye uchu wakali, ndio wakamchubua chubua. Ni aina fulani ya kimbweha. Naye akasema sasa mjaze na hawa mbweha, maana watapeleka mabarazani na kuwashtaki, Wanakuwa kinyume chenu kabisa. Wasingependa mpate raha na furaha na amani. Unaweza kuona kanisa lilivyopita kwenye mateso mengi, aina fulani ya mbweha, hata kuwaua. Watatamani kuona kwamba mkifa mgood. Aina fulani ya mbweha, ndio wasingependa kuona una enjoy life. Wana wivu, wana fitina, wana ubaya, wana ghadhabu, wana hasira, wana uchungu. Mbweha, aina ya mbweha. Sema kwa jina la Yesu, we tabia ya mbweha unakufa leo, unakufa kabisa kwa jina la Yesu. Hawa wakahusika na kumchubua chubua chubua, kaambia ni mbwa mwitu wakali, mbweha very bad. But listen, nimeshinda nanyi mtashinda. Ndio wanapenda kuondoa uhai. Walijaribu kufanya haya kwa Yesu Kristo, wakafeli. Ni yeye aliyekuwa anatoa uhai kwa machubuko mengi, na wakifurahia sana kwamba yes, tumeweza, yes good, yes nice, tumempiga, yes, tumemua, good, yes nice. Wanafurahia kuona ya kwamba wanafurahia msiba wako, wanafurahia tabu yako, wanafurahia kuona machozi yako. Sema kwa jina la Yesu, mbwa mwitu hutaona machozi yangu. Mbwa mwitu asikulize. Mwambie ndugu yako, mbwa mwitu wasikulize. Mwambie tena, mwambie tena kwa sauti mingi, mbwa mwitu asikulize. Katika mafunzo yangu ya kivita ya kijeshi yale, katika jeshi la Mungu, nafikiri nimeshafunza tayari, nishaongea hapa sometimes. Na nimekuwa nikiwaambia watu, mtu wa vita halii vitani. Hello? Halii vitani. No matter how tough is the war, the battle, don't cry. Hallelujah. Hallelujah. Fighter, don't cry. Takuta mtu amekaa analia, vipi ya maisha, hali mbaya. What's wrong? Don't cry. Don't show your tears. Sionyeshe machozi yako kwa adui yako. Watu wanielewe vizuri. Upo? You people, upo? Fight. Pambana. Pigana. Don't cry. And don't allow people to cry for you. You people, I think you are here or not. Hmm? Upo? Nimesema? Mbona mmekaa kimya? Please talk. Nimesema? Hey, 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 hey. Alo, naomba sauti kidogo huku. Eh? Usiruhusu watu wakuomboleze, wakulilie. Don't allow people to cry for you. Waambie hivi, cry for your own. Jililie mwenyewe. Don't cry for me. You people. Huh? Hello. Oh, hajantia moyo. Ha? You people. So, to do what? Huh? Mm.
Lieni na wanaolia. Nitakwambia vizuri. Anayelia anatakiwa atiwe nguvu, sio aliliwe. Lieni na wanaolia. Haya, imeandikwa lieni na wanaolia. Hujaelewa vizuri? Wait. Anayelia anatakiwa kuambiwa nyamaza, jipe moyo mkuu, twende mbele, songa mbele. Sio baki hapo unalia kweli mwaya kweli jamani kweli jamani ya nini jamani jamani kwa kweli. Don't allow people to cry for you. Don't show up your tears. Fight the battle. Naongea na watu wanaoelewa vizuri. You are a church. Wewe ni kanisa. Kanisa sio kiumbe fulani kinacholialia ovyo kimekaa kinajumisha hapo. We are out of line, you know. Tuko nje ya mstari wetu. Because we are doing things that we are supposed not to do. We are out of line. Ni kulia, ni kulia, ni kuombolezeana, ni hivi mwaya, ni kuhurumiana. Yesu akasema don't cry for me. Msinililie. Hello. Msini. Mtu mmoja akajiwa na Roho wa Mungu, akaanza kulia ugaragara, akakamata mshipi, mkanda wa Paulo akauvuta, akaambia, hey, jamani, mwenye mkanda huu Bwana anasema atakwenda kuteswa sana. Paulo akamtolea macho sawa, huo na Ami Roho Mtakatifu amesema. Akaambia, hey, kimya kimya kimya. Watu wakaanza kulia, hey, ambia, hey, stop crying. Why are you crying now? Oh, we are crying for you because now the Holy Spirit nini nini? Kama kwa nini kunitia huzuni? Si ndio? Kwa nini kunitia woga woga? Kwa nini kuamsha hofu ndani yangu ya kuogopa? Don't cry for me. Listen to me very. Niko tayari hata kuuawa kwa ajili ya Kristo huko Yerusalemu. Why are you crying for me? Roho Mtakatifu umetokea upande gani leo? Please, kama una huruma basi msitaki kuhurumia kwa staili hiyo. Na watu wanaweza kaleta mambo ya ajabu wakaingiwa na Yesu. Bwana akisema kwenda kuteswa, shida iko wapi? Amewaambia munililie. Kama unapata information, Bwana huyu mtu anakwenda kuteswa size. Roho amekupa taarifa hiyo, amekwambia sasa mwende mkamlilie. Kama una ujumbe sema ujumbe, uwe positive ama negative, don't cry. Usiamshe uoga, usiamshe kuogopa. Please don't cry. Hello. Unajua maisha ni magumu sana. Kwa hiyo pambana. Mambo zako, pambana, pambana, pambana. Pambana, pambana. Kulia ni udhaifu. Hello. Kulia ni nini? Kulia ni udhaifu. Wanasema Yesu akalia kwa sauti kuu. Hello, Yesu alikuwa anatamka, alikuwa na prophesy. He was not crying, you people. Yesu hakuwahi kulia. Eya. Hii dunia leo itakuwa imeharibika. Ha? Tumuonee huruma Yesu jamani, yuko msalabani. Anasema kwa mikogo, yani kwa maringo akaichukua hati, kwa maringo, kwa mwendo wa madaha akaigongomelea hati msalabani. Alikuwa analia. Alikuwa analia. Hakuwahi kulia.
Mbele ya adui. Haleluya. Haleluya. Ndio maana alikuwa tayari kuambia msinililie. Don't cry for me. I'm not crying here. I'm doing my work. Hallelujah. Nafanya kazi yangu. Yes, don't cry. Why are you crying when I doing my work? You unaongea nini? Sema kwa jina la Yesu. Hakuna machozi hapa. Hakuna machozi hapa. Hakuna machozi hapa. Songa mbele, chapa kazi, songa mbele, sogea mbele. Wajibika. Hello. Mbweha hao wangetamani kukuliza. Wanafurahi kuona machozi yako. Wanasema ndio tumeshinda. Ndio tumemshughulikia mpaka machozi. Wakiona machozi hivi wasema yes, tumeweza kufanikiwa. Yeah. Sema mbweha, mbwa mwitu, hutayaona machozi yangu. Hutaona machozi yangu. Chochote anaweza kusababisha. Ndio, nitakueleza vizuri. Mbwa mwitu anasababisha mambo kutokea, magumu kutokea, maadamu yanashughulikia your spirituality, maadamu yatagusa maisha yako ya kiroho. Ni furaha ya kuona unaguswa mahali fulani. Kwa hiyo wolves can cause things to happen. Wanaweza sema leo tutasimama kwenye huu mkondo wa maji, tutazuia maji leo yasiende huko kwa kukavu, tutazuia maji hapa. Wanakaa wanajipanga, wanazuia, wanazuia, wanazuia. Halafu kuna kauka mbia, kuna kwaje mbia, hayo wako mbwa mwitu mahali fulani wamezuia mkondo yako. Sema kwa jina la Yesu, ninawachapa kila mahali. Yes. Wolves can cause friends to come to you. Wanaweza wakasababisha rafiki fulani wakaja. Hello. Rafiki wakaja. Wolves. Yes.